Baluyenya makhuwa kefwe Kakamega enywe ikhoyele Bungoma, Bekitali ikhoyele Bungoma, bana balikhange enywe makhuwa ke Bungoma, bana berinywe ikhoyele Bungoma, Bewebuye makhuwa ke Bungoma, Tongareni inywe makhuwa ke Bungoma, Kabarasi inywe ikhoyele Bungoma, Balugari inywe ikhoyele Bungoma, Malaba makhuwa ke Bungoma, bana berinywe makhuwa ke Bungoma, Bale benywe chilomo che Bungoma, Baluya enywe chingano che Bungoma, bana berinywe makhuwa ke Bungoma.
Jamii na serikali zinavyozika kwenye kaburi la sahau watu waliosaidia katika ukombozi wa nchi. Namna tu mzee wetu alivyosahaulika, matendo yake mengi kando na kuwa mbunge wa kwanza wa Bungoma na kumsaidia hayati Mzee Jomo Kenyatta hayasikiki wala kusomwa popote ama vitabuni au kwenye video.
Kama akina Uhuru au at least wako na CV, lakini sisi tunajua kuka yetu pia alikuwa anafaitia Kenya, lakini walimtupa tu huko, as in wameficha historia yetu.
Mlima yetu ndiye ilikomboa Kenyatta. Sasa tuseme hii mlima ya Bukusu ndiyo mkombozi, inakomboa wote, na mfuate hiyo nyayo.
Tunashangaa mbona kuka alikuwa anatembea na mzee Jomo Kenyatta wakapigania uhuru wote Kenya, lakini kuka yetu haonekani kwa historia yoyote, lakini Kenyatta anaonekana hata kama yeye alikuwa president.
Martin anatoa wazo lake namna serikali inaweza ikamlipa jagina huyu kwa kufanya eneo lake kuwa makavazi.
Hii sehemu ya mzee Bwana Kere, wakati alikuwa mbunge, alikuwa anasaidia sana, hata ingefaa serikali ya saizi ikumbuke yeye sana, kwa maana hata wachukue area yake penye walisika yeye iwe area kama ya kuja watu kuona wazungu kutoka ng'ambo kuja kuwatembelea na kuona vile mzee aliwekwa na akazikwa kaburi mpaka saa hizi hata nimekalia kaburi yake. Na sehemu zingine huwezi pata kaburi, mtu amekufa miaka 10 kaburi ishatolewa.
President mwenye ako saa hii ni mtoto wa Jomo Kenyatta. Sasa hata anastahili atembelee mahali baba yake alihamiwa.
Tungependa kuambia mbunge wa Kabuchai Majimbo Kalasinga, mbunge wa Kabuchai ajaribu kusaidia Wabukusu wa Kabuchai, huo mlima pia ukumbukwe, uundwe hata hoteli kubwa ama ya kitalii ama iwe museum ya Wabukusu, kwa sababu ukija kuangalia Tulumba kwenye babu yetu Sudi alizikwa pale. Mheshimiwa Lusaka aliyekuwa gavana wa Bungoma alitusaidia sana.
Gentrix Mabuka ambaye ni mkazamwana wa George Kere, kwa upande wake anatamani historia iandikwe upya ili babake mkwe atambuliwe na juhudi zake zisomwe na kutuzwa. Gentrix anasikitishwa na jinsi juhudi za babake mkwe hazijatambuliwa hadi sasa.
Mimi ningependa historia ya baba, maana waliifinyia chini, na mimi ningependa ijulikane kuwa baba alikuwa mbunge, maana hajajulikana, wakamweka mahali popote, hata wajukuu wake wajajulikana.
President Uhuru tunaomba pia akumbuke familia ya Henry Kere. At least hata kwa hizi mawe walikuwa wanajificha, hata wafanye ikuwe kama tourist attraction, wakuwa wakitoka huko Nairobi wakikuja wakiangalia wakisema hapa ndo akina baba walikuwa wanajificha wakipigania uhuru ya Kenya. At least pia sisi tunajivunia.
Na feel mbaya sana kwa sababu kwanza familia ya Kenyatta inafurahia sana kwa matunda ambayo iliyovuna kutoka kwa mzee Kenyatta. Na sisi tutajivunia nini? Kwa sababu mzee wetu alikuwa na Kenyatta lakini hatuna la kujivunia. Sasa tungependa historia yetu ikifuatilia hadi si tukuwe na kitu cha kujivunia katika maisha yetu. Si tumeachwa tu bure, hatujulikani, hadi kaunti yenyewe hatujulikani.
Hao ndio walikuwa karibu. Ni saa hii wote walikufa. Tumebaki tu family ndiye imebaki hapo. Hakuna mtu mwingine hapo. Ni wale wenye walibaki hiyo familia ya ukoo. Yani clans. Tuna power ya kufikia president.
Gentrix anasema Rais Kenyatta ana jukumu la kufanya ikiwa kweli anatambua mashujaa waliopigania uhuru wa nchi hii. Anasema rais anafaa kutambua juhudi za marehemu babake mkwe.
County government ya Bungoma ningependa Ichukue historia ya mzee ajulikane, na pia wajukuu pia wake wajulikane, wapewe kazi, wapate masomo yaliyo bora.
Mwaka wa 2010 Kenya ilipitisha katiba mpya, katiba iliyoigawanya nchi hii kwa maeneo gatuzi kwa madhumuni ya kugatua rasilimali pamoja na majukumu yaliyokuwa viganjani mwa serikali kuu katika katiba ya zamani. Hili linachochea semi kwa serikali ya kaunti ya Bungoma kuwatafuta mashujaa wake na kutuza jamaa zao kwa ajili ya juhudi walizoziweka hapo awali. Henry George Kere ni mfano wa mashujaa hao. Vivian Naliaka ni mjukuu wa Henry George Kere ambaye amekwisha kufanya kidato cha 4. Kama tu Cleophas Nyongesa, Vivian hana uwezo wa kuendeleza masomo yake kwa ajili ya ukosefu wa karo. Analala usiku na mchana wadiapo analitazama kaburi la babu yake na kujiwa na tamaa ya kutumia ushujaa wa babu yake ili afanikiwe maishani. Lakini tamaa hii ni bure bilashi. Familia kubwa Sudi na Machanja ikisalia bila lolote la kujivunia licha ya kuwa na saba ya uongozi wa kaunti ya Bungoma, shamba ambalo Chief Sudi alitoa kama dhamana ya muda kwa baraza la mji wakati huo halijarudishiwa jamii.
Vile Henry alitafuta uongozi, alisema hii machimbo inakucha, na pia sisi tutafute tukue na nini, tukue na majimbo. Ilikuwa na imbo tetea machimbo, tetea machimbo. Wakati mwaka 63 tulikuwa tunapiga hiyo kura, Henry alikuwa anatetea machimbo, hadi watu wakue kwa machimbo ya machimbo. Ndio wimbo ikaja kaimba tetea machimbo, tetea machimbo, serikali ndiyo abahone tetea. Wimbo hii ilikuwa namna hiyo. Ndio watu wakasema Henry lazima akuwe kiongozi wa Bungoma. Na kura zote watu walipigia Henry Kere. Na alipita vizuri, walikuwa napishana niwe huyu Khaoya. Khaoya mwenye alikuwa mbunge huyu walikuwa nakimbizana na yeye. Alafu Khaoya, Henry akaangusha Khaoya mwaka 63.
Tena mpaka ya Bungoma na Busia. Kutoka huko ndio sasa hiyo ndio kwa vile alikuwa na Bungoma ilikuwa inajulikana mpaka yote ya Bungoma. Na kwa vile sasa alikuwa kiongozi shupavu, akawachagua wakati huo walikuwa wanasema sub chiefs na machiefs.
Hapa kuna sauti mbili zinazosikika, sauti ya baridi ikivuma na kutangaza kuwepo kwa uhai, na bila shaka ndege wanaohanikiza utamu wa nyimbo zao kwa yeyote anayepita kwenye mazingira haya. Hii ni nyumba iliyojengwa mwaka 1952, nyumba ambayo sasa msamiati wake mwafaka ni ganjo au mahame. Nyumba ambayo sasa ni makazi ya ndege na vijinyama vya mwituni, miti na vijiti vilivyojikita kisawasawa katika mazingira haya. Ni dhahiri kwamba kifo cha Henry Kere na mkewe Cecilia Namaemba ulikuwa mwisho wa kiwiliwili cha binadamu kuwahi kukaribia nyumba hii. Sasa pambo kuu la mazingira haya ni makaburi ya wawili hawa nje ya nyumba yao, au niseme ganjo lao. Ni bora tuyaite mazingira haya makavazi ya familia. Licha ya wingi wa historia hii, jina la Henry Kere lilizikwa baada ya mazishi yake Disemba mwaka 1965.
Anajenga nyumba yake katikati ya boma, alafu anaweka nyumba za wanawake round ya boma ya nyumba yake. Mwanamke alikuwa hawezi kutoka kwa nyumba yake Aingie kwa hiyo nyumba ya baba kabla hajapewa ruhusa ya kuingia kwa hiyo nyumba.
Ni wajibu wa serikali ya eneo gatuzi la Bungoma kuchukua hatua ili kuiandika historia ya gatuzi hili upya kwa minajili ya vizazi vijavyo. Isitoshe, uongozi wa kaunti una jukumu la kukumbusha viongozi wa serikali kuu kuhusu kusahaulika kwa familia za jamaa waliopigania uhuru wa nchi kutoka katika kaunti hii. Sisi tumesema wakutenda wawajibike. Ni pango la ukombozi. Mimi ni Lubisia Khaoya.
Baluya enywe makhuwa kefwe. Kakamega enywe ikhoyele Bungoma, Bekitali ikhoyele Bungoma, bana balikha enywe makhuwa ke Bungoma, bana berinywe ikhoyele Bungoma, Bewebuye makhuwa ke Bungoma, Tongareni inywe makhuwa ke Bungoma, Kabarasi inywe ikhoyele Bungoma, Balugari inywe ikhoyele Bungoma, Malaba makhuwa ke Bungoma, bana berinywe makhuwa ke Bungoma, Bale benywe chilomo che